Ikhwani fillah, rawa Ibn Majah, amesimulia al-Imam Ibn Majah min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, kasema Abdullah ibn Umar, aqbala alaina Rasulullah, alituelekea sisi siku moja mtume kwa uso wake, uso kwa macho anatuangalia. Faqala, kisha mtume akasema, ya ma'ashara almuhajirina, enyi makundi ya muhajirina nyinyi, khamsun idha butulitum bihinna, mambo matano mtakapokuja kujaribiwa kwa mambo matano hayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mtume akasema na najikinga mimi kwa Allah nyinyi kuja kuyadiriki mambo matano hayo, bimaana bora nyinyi muwe hampo. Katika riwaya nyingine mtume akasema khamsu khisalin, mambo matano, a'udhu billahi an takuna fikum, najikinga mimi kwa Allah yasiwemo mambo matano haya kwenu nyinyi, au tudrikuhunna, au nyinyi masahaba zangu kuja kuyadiriki mambo matano hayo. Hii riwaya kuna udhaifu ndani yake, lakini riwaya sahihi ni ambayo tumeisoma mwanzo. Ya ma'ashara almuhajirina, enyi makundi ya muhajirina, khamsun, mambo matano, idha butulitum bihinna, mtakapokuja kujaribiwa kwa mambo matano hayo, wa a'udhu billah, na ninajikinga kwa Allah, antudrikuhunna, kuja nyinyi kuyadiriki mambo matano hayo. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hayatudhihiri au hayakudhihiri machafu ya zinaa kwenye kaumu ya watu wowote, qattu abadan, hayakudhihiri machafu haya, illa isipokuwa yakidhihiri machafu ya zinaa haya kwenye kaumu ya watu wowote wale, fasha fihim taunu, na wao litawaenea watu wao gonjwa la kuambukiza. Ya subhanallah, maneno yamezungumzwa na mtume wakiwa hawajui watu ukimwi, hawajui kabisa kama kuna ugonjwa unaitwa AIDS, wala hawakuwa wakijua gonoria wala kaswende wala maradhi mengine ya zinaa STD. Mtume sasa anawabashiria hali tuko shwari jamani, hakuna zinaa iliyoenea, tuko waumini vizuri mno, lakini nasema kabisa, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hayakudhihiri machafu ya zinaa kwenye kaumu ya watu wowote, illa yakidhihiri machafu haya, fasha fihim taunu, itaenea kwao gonjwa la kuambukiza. Wal auja'u, si gonjwa tu la kuambukiza, na njaa. Tafika pahala tangu asubuhi mpaka jioni mbio we, halafu mtu anakwenda kulala tumbo halijajaa barabara. Wal auja'u, na njaa, maradhi na njaa ambazo lam takun madat, hazikuwa zimepita maradhi hayo na njaa hizo, fi aslafihim, kwa watu waliopita kabla yao, alladhina madau, ambao wamekwisha pita, kwao yakitokezea haya, likidhihiri jambo hili. Hayo mtume akiyazungumza yakiwa hayapo katika ardhi. Uchafu ambao aliukuta yeye mtume kesha usafisha. Watu wanaishi katika maharagani hubbi, watu wanaishi katika iman wa tauhid, watu wanaishi katika taqwa, watu wanaishi katika muamala wa aina yake ambao dunia haijapata kushuhudia maisha ya namna kama hiyo tangu yalipoondoka mpaka leo hii. Ya ajabu kabisa. Mtume anawabashiria sasa, hali hizi mimi najikinga kwa Allah, kwenu zisitokezee, lakini zikitokezea yatatokezea na magonjwa haya na njaa. Haya sisi twayaona kwa macho yetu, sisi twayashuhudia. Jamaa zetu washasibiwa na maradhi mbalimbali ya maradhi haya, wengine tushawazika, wengine wako mahospitalini. Na jambo la zinaa ukiliangalia mitaani unakamata kichwa unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Watu watatafuta dawa mpaka watachoka, kwa sababu ni kudhihiri kwa masafu ya zinaa. Ndio sababu. Hilo moja katika mambo matano, mengine manne ninayoacha kwa sababu hayako katika maudhui ninayoizungumza.